Mkono rais wetu Mama Samia, kwanza kabisa ili swala kurupuka, aliamua kuunda jopo na madaktari na wataalamu wa kufanya uchunguzi wa hili swala la corona. Mwisho wa siku wataalamu wakamletea majibu sahihi ambayo kwanza namshukuru na nashukuru sana wataalamu wale kumletea majibu sahihi ya kwamba corona ipo, na mwisho wa siku wakamshauri ya kwamba mama aweze kuungana naye kwa ajili ya kuleta chanjo. Nawapongeza sana jopo la wataalamu na pia namsapoti sana mama juu ya hili.
Naitwa Grayson Nyakarungu, ni mwanaharakati mzalendo wa Kitanzania. Nilitaka kuongelea kuhusu swala hili la chanjo ya corona kwa sababu kumekuwa na kelele nyingi sana kwa wanaofahamu na wasiofahamu, lakini lazima ifike mahala tuwaamini wataalamu wetu. Tuna wataalamu wetu ambao tumewasomesha, taifa limewasomesha, na ndio tunaowategemea wanasayansi. Kwa hiyo tunapokuwa na jopo kama hilo la kufanya uchunguzi na kujua ni chanjo gani inafaa, hebu tuwaheshimu na tuwape nafasi kidogo, kwa sababu hawa watu hawawezi kutupeleka shimoni. Ukizingatia pia rais wetu ni mama. Mnajua umakini wa mama kwa watoto wake. Navyoamini hakuna mama anayeweza kuwanywesha watoto wake sumu hata siku moja. Mama yuko radhi amkumbatie na amwatamie mtoto wake mpaka pale utakapomkata mapanga na kumuua, ndipo utakapomfikia yeye. Kwa hiyo tuna mama. Hatutegemei kama mama anaweza kutupatia sisi watoto wake sumu, maana taifa zima ni watoto wake. Na hii tabia ya kumfedhesha rais, kumsodoa na kusema vibaya, tunajifedhesha wenyewe tu. Hii vita ni ngumu, inabidi tuungane pamoja. Tukumbuke approach ya Mheshimiwa hayati Magufuli ilikuwa ya kutujaza ujasiri na tusiogope corona, ili kinga zetu zisije zikayumba, ili virusi wa corona wasishambulie. Na ndio principle iliyopo kwenye sayansi. Mtu anapokuwa na wasiwasi na uoga, kinga zinashuka na virusi wakiingia wanaweza kumpiga vizuri. Lakini sasa kuna wazee na kuna wagonjwa ambao kinga zao automatically zimeshuka. Hao lazima tuwakinge kwa approach ya chanjo. Kwa hiyo approach ya chanjo ni muhimu kwa ajili ya hawa wazee na hawa watu ambao wana magonjwa sugu, lakini na kwetu sisi wote. Sasa hebu tuachie wataalamu wafanye utafiti, waamue ni chanjo ipi inayotufaa. Jamani, tuwaamini wasomi, hawezi kutupeleka shimoni hata siku moja. Na tumwamini mama. Hakuna mama anayeweza kunywesha watoto wake sumu. Rais ni mali yetu sote. Anapohuzunika tunahuzunika wote, anapopata sifa ni taifa zima limepata sifa. Kwa hiyo jamani, tumunge mkono rais wetu, tumpe ujasiri, tumtetee, tumpiganie, tuko pamoja naye na